Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala Allah ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuha an-nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kalamullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hakika ucha Mungu ndio kitu ambacho kinachomfanya mwanadamu aweze kufanikiwa katika maisha yake ya dunia na maisha yake ya akhera, kwa sababu sifa ya ucha Mungu ni sifa ambayo inafanya mwanadamu katika maisha yake ya dunia aishi katika hali ya usalama, aishi katika hali ya uaminifu, yani kuwa maisha yake yote mazima ni ibada kwa sababu ya ucha Mungu. Na mwanadamu huyo pindi anapodumu kuwa ni mcha Mungu, akafanya mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwahidi kwa kumwambia inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala mafanikio. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nachukua nafasi hii ndugu yangu katika imani kukuhusia na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, karibuni tena katika kipindi chetu cha An-Nidaatu Minas Sunna, kipindi ambacho kinakujia kwa ajili ya kukufafanulia na kukuelewesha na kukukumbusha mengi miongoni mwa mambo ambayo Mtume alayhi salatu wassalam amekuja kutufundisha tuweze kuyatumia katika maisha yetu. Na hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam wamekuja wakavifundisha, wakavielimisha, wakakuambia wewe, wakakuamrisha wewe uweze kuvifanya, isipokuwa faida zake ni kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, ni hadithi ambazo tunazozisoma na kisha tukaweza kuzifafanua na kubainisha baadhi ya hikma mbalimbali na faida tofauti ambazo zinazokujia kutoka katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika iman, nadhani uko tayari kabisa, umeiandaa peni yako na karatasi yako kwa ajili ya kuandika baadhi ya vitu ambavyo huenda vinaweza vikawa ni faida kwako wewe na kwa rafiki yako au familia yako au mke wako na Waislamu wote kwa ujumla. Kwa sababu ndugu yangu katika iman, pindi unapokuwa unajua chochote katika vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviamrisha, ukawa unajua aya moja, hadithi moja, ukazifahamu hikma mbalimbali za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo aliyokuja kutusomesha na kutufundisha na kututaka tuishi hivyo, basi inakuwa ni wajibu kwako wewe kuweza kuyatekeleza na kuyafikisha kwa wengine. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ballighu anni walau aya, nifikishieni kutoka kwangu mimi hata kama ni aya moja. Ndugu yangu katika imani, swala la kufikisha usidhani kwamba ni swala la shekhe tu. Swala la kufikisha, ndugu zangu, kufikisha ni majukumu ya kila mtu, kwamba kile unachokijua wewe na ukakiona kuwa kina faida kwa mwenzako, kina faida kwa rafiki yako, kina faida kwa mfanyakazi mwenzako, basi ni wajibu wewe ukifikishe. Na ukikificha ndugu yangu, basi ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza kwa nini umeficha. Kwa hiyo angalia usije kuwa ni maficho ya yule ambaye hakufikishiwa pindi atakapokuja kuhoji kwa kusema kwamba ewe Mwenyezi Mungu, mtu huyu mimi hakuniambia, alafu ukabeba mzigo ambao hauna sababu yoyote ya kuubeba. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwakumbusha kwamba tulizungumza katika kipindi kilichopita juu ya faida za kwenda msikitini mapema, na faida hizi zimetokana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mbili ambazo tulizozichukua katika halaka yetu iliyopita. Hadithi ya kwanza ilikuwa ikizungumzia kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wabashirieni wale wenye kwenda msikitini katika usiku wa giza kwamba wana nuru iliyokamilika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Qiyama. Hadithi nyingine inayohamasisha watu kwenda msikitini ikaja pale ambapo Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man ghada ila almasjidin au raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula kullama ghada au raha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote mwenye kwenda msikitini asubuhi au jioni, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandalia nuzula. Tukazungumza tafsiri ya nuzula. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, imamu mkubwa, shekhe mkubwa ambaye ametoa maisha yake ndugu zangu katika kuutumikia Uislamu. Imamu Nawawi kama tulivyozungumza katika zile hadithi za kumswalia Mtume na ile aya ya kumswalia Mtume, tukazungumza kuhusiana na kitabu chake cha Riyadhu Salihin. Tukazungumza kwamba ni shekhe ambaye anahesabika ni katika viongozi wakubwa katika madhhabu ya Imam Shafi'i, kwamba wale ambao wanaokosea na kufanya mambo mbalimbali ambayo hayako katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti kwa madai kwamba madhehebu ya Imam Shafi'i ndivyo anavyotaka na ndivyo alivyofundisha, basi mimi nawahusia kwamba warudi katika vitabu vya Sheikh ili waweze kuangalia Sheikh anazungumza nini na vitu alivyoviandika katika vitabu vyake vinahusu nini. Utakuta bila shaka kwamba yale unayoona ni sahihi utayakuta ni tofauti, kwa sababu manhaji yao katika kutunga vitabu, katika kuelimisha jamii, katika kuweka madhhab ni moja tu ndugu zangu, ni manhaj ambayo aliyoichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuifuata Quran na kuzifuata hadithi sahihi zilizoswihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huo ndio usia ambao mzee mwenyewe Sheikh Muhammad Idris Ash-Shafi'i mwenyewe aliacha ameutoa kwa kuambia kwamba jamani, idha saha alhadithu fahuwa madhhabi. Msiangalie maneno mengi ambayo huenda naweza nikayasema kwa ijtihada zangu kwa kukosa hadithi. Pindi mtakapoona hadithi sahihi imeswihi na haina tatizo, basi hayo ndio madhehebu yangu mimi. Sasa katika hadithi hii ambayo tulizungumza, Imamu Nawawi katafsiri neno nuzula. Kama unakumbuka, labda pengine umesahau, nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba Imamu Nawawi alisema neno nuzula lina maana tatu. Maana ya kwanza ni arrizq, kwamba aadda Allahu lahu, mtu huyo Mwenyezi Mungu atamwandalia ndani ya pepo. Tumesema kwamba sio akiwa nje ya pepo, hapana, akiwa ndani ya pepo, kwamba tayari ameshaingia peponi. Allahu Akbar, mtu huyo ameshaingia peponi. Sasa baada ya kuingia peponi, mbali na neema mbalimbali za peponi ambazo watu wa peponi wanazo, nadhani katika vipindi vitakavyokuja mtakuja kuwajua watu wa peponi ni watu gani, lakini sehemu hii sio sehemu ya kuzungumzia. Lakini kitu ambacho nachotaka kukuambia kwamba mtu huyo tayari ashaingia peponi. Baada ya kuingia peponi, aadda Allahu lahu fil jannati nuzula, Mwenyezi Mungu atamwandalia riziki ndani ya pepo. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, Sheikh akasema kwamba nuzula, akasema ni chakula kizuri kinachoandaliwa mgeni. Bila shaka kwamba kama umeoa alafu baba mkwe wako akakupigia simu, bwana mwanangu, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda siku ya Ijumaa tutakuwa wote, ama siku ya Jumamosi inshallah mimi ni mgeni wako. Kwa hiyo unajipiga piga kama angalau yani umekosa kila kitu, basi kuku na wali ule ambao tuseme ule mchele high quality ule wa Pakistani ule unaitwaje? Unaitwa kama ni pishori. Kwa hiyo unamwambia mama watoto aandae kabisa kile chakula cha maana kwa sababu mgeni mzito anakuja.
Sasa shekhe katika utafsiri akasema nuzula, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandalia chakula kizuri kama kile ambacho mtu anapojitahidi akamwandalia mgeni wake. Bimaana wewe unapokwenda ukaingia peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukirimu kama mgeni wake mheshimiwa. Sasa chini ya hizo hadithi, ndugu zangu katika imani, chini ya hizo hadithi tukazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanayozungumzia juu ya swala zima la kwenda msikitini. Tukasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahamasisha Waislamu kwamba wanaposikia mnada basi wafanye haraka kwenda msikitini. Katika sura ambayo tulisoma katika aya ya Suratul Jum'a, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah. Ikaja amri hapo kwamba nendeni msikitini. Ndio tunarudi kwamba kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakiamrisha watu wakifanye, Mtume alayhi salatu wassalam akaja akaamrisha watu wafanye, bila shaka ukiangalia katika hilo jambo unalikuta lina faida kubwa, lina manufaa makubwa. Halafu hayo manufaa hayarudi kwa Mungu, hayo manufaa hayarudi kwa Mtume, manufaa yanarudi kwako wewe mwenyewe ambaye unaitenda. Unakuta Mwenyezi Mungu anasema an laysa lilinsani illa ma saa, hakuna mtu, hakuna chochote wewe utakachokipata siku ya Qiyama isipokuwa kile ambacho ulichokichuma mwenyewe, kile ambacho ulichokifanya mwenyewe. Sasa unapokuwa umeenda msikitini mapema, sasa yale manufaa mbalimbali unayoyapata basi yanakurudia mwenyewe, hayaendi kwa mtu mwingine. Sasa tukasimamia katika faida ya nne wakati tukizungumza faida za kwenda msikitini mapema. Nadhani mpaka hapo umeipata picha nzuri ya kipindi chetu cha An-Nidaatu Minas Sunna. Kwa hiyo labda nikwambie ndugu yangu katika imani, usibanduke kwenye TV yako, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata mambo ambayo huenda ulikuwa umeghafilika nayo, huenda ulikuwa umesahau, huenda shetani naye juhudi zake ni kubwa. Shetani kila siku anajaribu kubuni mbinu ni namna gani akupoteze wewe. Kwa hiyo miongoni mwa kutaja faida za kwenda msikitini mapema, huenda inaweza ikawa ni sababu ya kukukumbusha ukawa tayari kuwa makini pindi unaposikia adhana, ukaenda zako mapema ili kwenda kujizolea hayo mathawabu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia. Ndugu yangu katika imani, nikikukumbusha kwamba faida ambayo tuliosimamia, tulizungumza kwamba mtu mwenye kwenda msikitini mapema akaenda kusubiria msikitini, akaenda kusubiria swala msikitini, yani vile imamu muadhini akikimu swala na wewe uko msikitini, basi anasema jambo la kwanza kabisa, jambo la kwanza kile kitendo cha wewe kusubiri, tukazungumza ya kwamba ni moja katika sababu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafuta madhambi yako yote, yanafutika. Jambo la pili, sio kwamba Mungu anaishia hapo tu kwamba amekusamehe na kukufutia madhambi, la, isipokuwa baada ya kukufutia madhambi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakunyanyua daraja. Mungu anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Swala la kunyanyua daraja sio swala geni, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kaja kalizungumzia katika aya nyingine wakati alipokuwa akizungumzia ubora wa Muislamu muumini wa kweli na ubora wa mtu Muislamu ambaye ni mu'min, halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa kipawa cha ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa ilmu. Na kwa kuwa wewe uko hapo na unafuatilia vipindi vizuri na unasikiliza kwa makini huku ukiandika, basi vile ukiondoka ukapata maarifa, ndio ilmu hiyo ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo na wewe pia unakuwa katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua daraja. Mtume alayhi salatu wasallam anasema kun aliman, kun aliman au mutaalliman au mustami'a. Si kwamba kuwa ni mwanachuoni, jitahidi sana uwe na ilmu, na kama hautaweza pengine kwenda darasani na pilikapilika za masomo na shida za masomo na njaa katika masomo na dhiki katika masomo, ukafanya subira, kama hautaweza basi kuwa mwenye kusikiliza. Unaposikiliza mawaidha, pengine labda vipindi vyenye faida, mihadhara mbalimbali, kuwa mfuatiliaji, ukae usikilize. Katika kule kusikiliza kwako basi unaweza kufaidika na kupata ilmu.
Au mutaallima. Umeona, kama utashindwa kusikiliza basi jitahidi sana uwe mwanafunzi. Sasa hadithi inataja manzila, kwanza kuwa mwanachuoni, kisha uwe mwanafunzi. Kama ikishindikana kuwa mwanachuoni, ikishindikana kuwa mwanafunzi, basi kuwa mwenye kusikiliza. Sasa hivi ndugu yangu katika imani, hii ni fath. Mwenyezi Mungu amekuja kunusuru Uislamu wake. Mwenyezi Mungu amekuja kuinusuru dini yake, kuwapa fikra wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia pesa ya kuweza kununua vyombo hivi na kuviweka wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili waweze kujipatia pepo. Sasa na wewe vitumie vyombo hivi ukiwa chumbani kwako, ukiwa sitting room kwako, skrini yako ya TV ikiwa hapo, ufaidike kuangalia yale mambo yatakayokunufaisha wewe siku ya Kiyama, ndugu yangu katika imani. Sasa kuwa mustami', kuwa mwenye kusikiliza, angalia vizuri, sikiliza vizuri, andika zile faida ili siku ya Kiyama isije kuwa ni mzigo kwako wewe, kwa sababu Allah anasema thumma latusalunna yawmaidhin ani naim, siku ya Kiyama mtaulizwa kunako neema. Wewe ukineemeshwa chochote basi ujue siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza. Sasa kama ile neema haukuitumia vizuri, basi utaandaa majibu mwenyewe ya kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, tumesema kwamba unapokwenda msikitini mapema, moja ya kwanza miongoni mwa vitu vyote, kitu cha kwanza, kwa sababu kiziwizi cha mwanadamu kuingia peponi ni madhambi. Ukiona watu wakiingia motoni, bimaana wana madhambi mengi, wana dhambi ndugu yangu, wamefanya makosa, ndio maana wakaingia motoni. Ndio maana katika Suratul Mulk Mwenyezi Mungu anazungumzia wakati wale watu wabaya, wale watu makafiri, wale watu waovu watakapokuwa wanachukuliwa mafungu kwa mafungu, wanarundikwa ndani ya moto, wale malaika watakuwa wanashangaa, hawa watu vipi, imekuwa kwaje mkafika huku nanyi? Wale malaika wanauliza alam yatikum nadhir, yani mpaka imefikia kipindi sasa mmeridhika kuingia motoni. Ina maana hawakuwajia watu wa kuwahofisha, watu wa kuelimisha, watu wa kuwaambia mambo ambayo yatakayotokea siku ya mwisho. Angalia vile watakavyojibu, qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna. Tena wanajibu siku ile kwa unyonge na udhalili, qalu bala qad jaana, kwamba ni kweli bwana walitujia, fakadhabna, tukaona kama hawa ni wazushi tu, tukaona hawa ni waongo, tukaona hawa maustazi njaa tu, tukaona hawa bwana hawa wanatuingizia usiku kila siku hivi, kila siku hivi, kila siku hivi. Manake watu wengi wanaona kama vile kwamba ustadhi anapokuwa akiongea kwamba anaongea kwake mwenyewe aliyatoa mfukoni. Sasa watathibitisha siku ya Kiyama, qalu bala qad jaana nadhiru, ni kweli walitujia ambao waliokuja kutuhofisha. Tulikuwa tukiwaangalia kwenye television ya Afrika, tulikuwa tukiwaangalia katika TV Iman, tulikuwa tukiwaangalia katika TV kadha, utataja zote za duniani. Tulikuwa tukiwasikiliza katika redio fulani. Redio fulani ilikuwa kila siku inaleta mawaidha saa 5 usiku, saa 4 asubuhi baada ya alfajir. Qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazala Allahu min shay. Tena uzushi huo bwana. Ndugu yangu katika imani, chunga. Wallahi chunga. Kuwa makini sana, usije ukajuta siku ambayo la yanfa'u nadam, majuto kwa wewe ni hewa, ni povu, hayatakusaidia chochote. Qalu bala qad jaana nadhirun. Sasa miongoni mwa sababu zilizowafanya waingie motoni ni madhambi. Sasa Mungu anakuahidi kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukiwa utaweza kusikia adhana, ukachukua udhu wako vizuri, ukaenda zako msikitini, ukaswali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili, ndugu yangu katika imani, ukakaa mwenyewe msikitini unasubiria imamu aje ili akimu swala, uswali swala ya jamaa msikitini. Jambo la kwanza, Mungu anakuondoshea kitu ambacho kitakuwa ni kiziwizi chako wewe cha kuingia peponi. Ni kiziwizi cha kuingia peponi. Cha kwanza kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anafuta madhambi yako. Baada ya Mwenyezi Mungu kufuta madhambi yako, kisha unanyanyuliwa daraja, unakuwa na daraja ya juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanachuoni wanasema neno kunyanyuliwa daraja ni kuzidishiwa thawabu, pili kurahisishiwa mambo yako ya dunia na kesho akhera, tatu kuwa mtu bora ndani ya watu ambao ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu Jambo lingine sio kwamba imeishia hapo. Ndugu zangu katika imani, Uislamu umejaa faida tupu, Uislamu umejaa kheri tupu. Ni vile tu kwamba hatujui kwa nini sisi ni Waislamu. Lakini laiti kama tungejua sisi ni Waislamu, wallahi yani wala tusingekuwa tumefikia hapa tulipofikia. Mtu anajifakharisha kuwa yeye ni Abdullah, mtu anajifakharisha kuwa yeye ni Abubakar, mtu anajifakharisha yeye kuwa ni Salma, mtu anajifakharisha yeye kuwa ni Aisha. Lakini ukimwangalia wa Aisha wake wa Abdullah wake ni sawasawa na John 100%. Swala usimuulize, kufunga usimuulize, ibada mbalimbali usimuulize. Saa zingine haswali kabisa, lakini Ramadhani ikifika anafunga. Haya, hivi ngoja niwaulize swali, maana saa zingine kuna vitu vingine vinakuja mpaka mwenyewe unakaa unafikiria unakosa jibu. Hivi mtu anayefunga halafu haswali, baina ya funga na swala ni kipi kigumu katika vitu viwili? Nasubiri jibu, unijibu, sio niangalie tu. Naomba unijibu ndugu yangu. Hivi funga na swala ni kitu gani ambacho kina uzito? Mwezi wa Ramadhani mashallah, unaona mtu kabisa uso wake haujui kusujudu kabisa. Yaani huyo haswali. Maana na pia usishangae kwamba haswali. Mambo hayo yako mavijijini, mambo hayo yako mijini, mtu yuko busy na maisha yake, mtu yuko busy na kazi zake, haya ala swala usimuulize. Lakini Ramadhani ikija, bwana kafunga. Wallahi kafunga. Sasa kuna kitu kingine hivi swala na funga ni ibada gani ambayo ni ngumu? Labda tumwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe atujibie. Lakini mwenyewe pia siwezi kujibu, maana kama unafunga halafu uswali, yani pia ni kama vile kweli shetani. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde na shetani. Mungu anasemaje katika hadithi al-Qudus? Yatruku ta'amahu. Angalia, anasema yatruku ta'amahu wa sharabahu. Wa sharabahu wa shahwatahu. Kisha Mungu akasema asiyamu li wa ana ajizi bihi. Asema mwanadamu anaacha chakula chake bwana, chakula safi, kama ni sima, kama ni ugali, na samaki na nyama safi, kama ni wali wake biriani, safi, washarabahu, na vinywaji mbalimbali vya halali safi, vyote naacha. Washahwatahu, na sio chakula na sio vinywaji tu, mke mzuri mashallah, kama ni mwanamke anamwangalia mumeo kama vile ni baba mkwe wake, kama ni mume anamwangalia mkeo kama mama mkwe wake, hawezi kumsogelea kabisa. Mungu ameweka kizuizi baina yao mchana mzima, mnafunga tu. Mungu kwa ajili ya kuona kwamba mtu huyo akafanya ibada kubwa akasema asiyamu li wa ana ajizi bihi, sina cha kusema mimi ndio nitajua namna gani nimlipe aliyefunga. Sasa mtu anathubutu, wallahi ndugu zangu, wallahi wabillahi, mtu anathubutu anafunga halafu haswali. Sasa unajiuliza, hivi huyu mtu sasa anachotaka ni nini na anachokimbia ni nini? Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, atujalie tuwe ni watu wenye kusimamisha swala. Wallahi ndugu zangu, labda maneno ya Mtume s.a.w yawe ni uongo, lakini hasha lillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu kathibitisha kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Anasema as-salatu imaduddin, swala ndio nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, yoyote mwenye kuisimamisha swala atakuwa amesimamisha dini. Labda nikwambie tu kwamba hiyo dini ambayo utakuwa umesimamisha, na funga imo, na zaka imo, na kwenda kuhiji kumo, na ibada zote ziko katika dini. Na ndio maana katika sharti za kukubaliwa matendo, kitu cha kwanza kabisa al-Islam, unatakiwa uwe Muislamu. Sasa ikiwa unafunga halafu huswali, sikwambii kwamba funga yako haiswi, sitoi hukumu hapa, lakini nakuhusia kwamba ili ufaidike na saumu yako unatakiwa ufunge, uswali, ujitahidi kabisa uwe ni mtu swala tano. Kwa sababu kitu cha kwanza ndugu yangu kitakachohesabiwa siku ya Qiyama, kitu cha kwanza kitakachohesabiwa siku ya Qiyama ni swala yako.
Tena anasema ukikuta swala yako imekamilika basi mambo yako yote mazuri, na ukikuta swala yako imepungua, tena sio inaangaliwa funga, inaangaliwa zile nawafil, swala zako za sunna ulikuwa unaziswali kabla hujaswali swala ya faradhi au baada ya faradhi, kablia au baadia, ama tahiyatul masjid, au na swala zako za usiku za witri na matajud na vitu vingine, ujazie jazie. Pia ikikutwa hamna, basi tena wewe mambo yameshaanza kuwa mabaya. Sasa tunapozungumzia ubora wa kwenda msikitini mapema, tunataka tukutoe wewe katika giza, ujue kwamba yani tangu unanuia kuswali. Nadhani mlikuwa mnafuatilia na Sheikh Yasini wakati alipokuwa akizungumzia masala ya udhu, ni thawabu tupu, maana sitaki kuzungumzia masala ya udhu hapa. Lakini tangu unaweka nia yako ya kwenda kuswali msikitini ni thawabu. Ukitia udhu ni thawabu. Kutoka mguu wako hapa ukienda zako msikitini, kila hatua unayoipiga unaandikiwa thawabu, unaandikiwa thawabu, unaandikiwa thawabu mpaka unafika msikitini. Sasa acha sasa kufika kwako msikitini tukakaa, dhambi zako zafutika, jambo la kwanza. Mwenyezi Mungu ananyanyua daraja yako, jambo la pili. Tena anasema fadhalikum ribat, mkifanya hivyo mmefanya sababu kubwa ya kuweza kufaulu na maisha na moto wa jahannam. Ndugu zangu katika imani, sidhani kwamba kuna mtu ambaye yuko tayari kuingia motoni. Kitu hicho kwanza hakuna, kwa sababu nafsi huwa haipendi vitu vibaya vibaya. Sasa motoni ukule ni kuungua tu. Sasa kwa nini uingie motoni? Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu katika imani, tukimbilie kwa Mwenyezi Mungu, twende kwa Allah. Tukimbie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa sababu zitakazofanya sisi tuweze kukimbia kwa Mwenyezi Mungu ni sisi kufanya haraka ya kwenda msikitini kutekeleza ibada. Twende katika faida yetu ya nne, miongoni mwa faida ambazo anazichuma mtu ambaye mwenye kutekeleza, mwenye kwenda msikitini mapema. Asema kwamba hakika mtu mwenye kwenda msikitini mapema anakuwa ana uhakika wa kuswali swala ya jamaa, ana uhakika wa kuipata swala kwa jamaa. Bimaana utakuwa imamu yuko mbele, wewe uko nyuma, tena kwenye hii swafu ya hapa hapa mwanzo mwanzo. Na swala ya kuswali na mtu kuswali jamaa na imamu kumekuja fadhila nyingi sana, zikiwemo hadithi Mtume s.a.w anasema as-salatu aljamaa, swala ya jamaa, tafdhulun, ni bora, ala salati alfadh, kuliko ni swala ya mtu mmoja, bi 25 daraja, kwa daraja 25. Yani wewe unamshinda mtu ambaye aliyeswali peke yake daraja 25. Yeye akipata moja, wewe unapata 25. Wa fi riwaya, na katika upokezi mwingine, bi 27 daraja, kwa daraja 27. Wewe unakuwa umefaidika, umenufaika kuliko yeye. Sasa kile kitendo cha kwenda msikitini mapema, unakuwa umepata fursa ya kujitumia, ya kujichumia mathawabu mengi, ndugu zangu katika imani. Na siku zote mwanadamu huwa anapenda vitu vingi, huwa hapendi kitu kimoja. Ukiangalia angalia watoto wako tu wadogo ambao unao, mmoja mpe halawa hizi pipi hizi sweet hizi, mpe halawa moja, alafu mwingine hapo hapo mpe halawa mbili. Utaona huyu mmoja anaitupa, baba mimi sitaki, anaitupa. Na kama hakuitupa basi tumuona hapo hapo analia, kwamba mtu nafsi zimeumbwa kupenda vitu vingi. Sasa kwa nini wewe upende kitu kimoja? Mpaka hapa ndugu zangu, usibanduke kwenye TV yako, tuwe pamoja katika halaka inayokuja. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni nyoyo zenye kutuhamasisha kwenda msikitini mapema. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.